Mambo zingine nilikuwa tu nafikiria huwa zina happen tu kwa movies, guys. Like yani uwaiona movie, zile movies zenye huwa zinaactiwa, unaona mtu anauliwa na ako hospitali. We, yani sijawahi fikiria ati kitu kama hii inaweza kuja kutendeka hapa Kenya kwetu. So guys, mmesikia hiyo story ya Kenyatta National Hospital venye ule jamaa anaitwa Gilbert Kinyua kutoka Dandora venye aliuliwa akiwa ward. Imagine, jamaa ni mgonjwa, yuko ward, alafu mtu ana sneak in to the ward, anaenda na anamkata kichwa Gilbert. Imagine, Kenyatta National Hospital, guys, yani hospitali yenye Kenya mzima, it's the biggest biggest hospital in Kenya, eh? Na kule ndio watu wengi, yani kule ndio tunafikiria kuko na security, my friend. Alafu yani hata kitu yenye imenishangaza ni hiyo, right, okay, kunasemekana hakukuwa na CCTV. Si lazima CCTV ikuwe ndani ya ward, okay, lakini ile hospitali zile zinaitwaje, zile varada ndio uingia hospital, hizo varada zote zinafaa kuwa hata kwa stairs, hata kwa ile zinaitwa aje, zile lift za kutoka chini kupanda juu ama kutelemka chini, stairs za kutelemka na za kupanda, hizo nini zote zinafaa zikuwe na CCTV cause ile hospitali ni ndio hospitali kubwa hapa Kenya. Na let me tell you guys, kitu kama ile ikitendeka pale, yani mpaka unajiuliza what was really happening, ama ni nini hiyo imeenda mpaka ikafanya mtu atoke huko nje akuje auwe mtu. And guys, unajua huyu jamaa bibi yake anaitwa Susan. Bibi yake amesema kuwa Gilbert aligonjeka all the way from 2018. Guys, from 2018 na saizi tuko 2025. Hiyo ni miaka ngapi? It's almost 7 or 8 years, okay? Huyu jamaa akiwa mgonjwa. Bibi yake amesema kuwa hata hana kitu hata nini, kazi yake ni kuhustle, yeye anazungusha mayai na bwanake amekuwa akienda hospitali now and then, anaenda anatoka, anaenda anatoka. Amesema yeye ndio amekuwa pale anamtakia care. So mimi najiuliza, maskini kama ule nani anaenda kumuua ndio afaidike na nini akiwa hospitali? Ama ni siri gani huyu mtu alikuwa amebeba ndio ikafika auliwe? Yani najaribu tu kujifikiria cause okay, hii inaweza happen maybe kwa watu wenye wako in government, tuseme wale watu maybe unajua kama kuna wanasiasa ama kuna watu like wanapigania kitu fulani, like sasa tuseme si kuna Gachagua, kuna Ruto, yani hao watu wenye wanabishania kitu, okay, you can understand it. Lakini saa hizi this one, ule jamaa bibi yake unasikia anauza mayai, eh? Sasa mwenye alimuua alikuwa anataka nini, eh? Ama alikuwa anamuua ndio bibi yake asikie uchungu, ama alikuwa cause mi najaribu kufikiria anaweza kuwa ni ex, maybe anaweza kuwa ni ex wa Gilbert, na mbona aende akamuue ile time yenye ako na pain. Imagine mtu mwenye amelazwa ako ward, yani ako pale ni mgonjwa kabisa, and mtu anatoka huko anamuua, yani yeye mwenyewe hana ile, yani acha tu akule hiyo shida, let him feel that pain, eh? Lakini hata hagojei Mungu amuite akiwa pale, yani anasema mi naenda namkatiza roho. And guys, wenye walifika pale nimesikia wakisema kuwa yani damu ilikuwa imejaa, guys. Na watu, acha nikwambie, binadamu wako na damu mingi sana. Damu ilikuwa imejaa kwa ward hivi. Mm? And mind you, in that ward kulikuwa na wagonjwa wangapi? Wawili. Kwa hivyo ule mgonjwa mmoja aliona ule jamaa akiuliwa, lakini sasa yeye ile ni wadi ya inasemekana kuwa ni ya watu wenye akili zao haziko sawa. Okay, so maybe hata akienda kuhojiwa maybe yani si kitu yenye itaeleweka, cause unajua mtu mwenye ni wazimu ukienda kumuuliza mambo, okay, anaweza akakwambia. Unajua kuna hata mtu kama ule anaweza ona kitu kama ile akili zake zirudi normal. Cause guys, imagine uko mahali umeenda hospitali, wewe ni mgonjwa, alafu unaona mtu mwingine akiuliwa huku akikatwa shingo na umekaa hapo. Hmm? Hata kama ulikuwa wazimu, sio wazimu, inaweza toka, inaweza isha. Guy, mambo zingine guys, mimi like nilikuwa nafikiria zile movies ndio tu zinaweza happen. Hmm? And guys, tena najiuliza security ya hiyo hospitali, cause ile ni hospitali kubwa sana. Hmm? How is the security? Cause kama CCTV hazionyeshani, how is the security in there?
Unajua ile ni hospitali inaenda watu wengi sana. Guys, ile hospitali imebeba thousand and thousand and thousands of people. Watu wagonjwa wenye wako pale Kenyatta ni wengi sana. Ni wengi sana. Sasa kama mtu anauliwa pale, ako huko ndani, You know, it's very very traumatizing. Alafu mimi kumuona bibi yake akiongea ati anataka justice, na venye hata anaongea anasema the way she had struggled kuomba watu, kuambia watu acheni tufanye harambee juu ya bwanangu. Alafu yani asikie tu, yani yeye anakazana bwanake apone, anajaribu juu chini, eh? Aone bwanake ako sawa, lakini mtu mwingine pale hata alikuwa anauliza atakufa lini? Ah, amekaa sana bila kukufa, acha nimuue. Guys, it's very sad. It's very sad guys. Na hii Kenya yetu mahali tumefika, yani ni Mungu tu, ni Mungu tu. Yani kuua imekuwa like mtu akiua hana hafeel, hakuna uchungu ana feel, ha? Ni kama kuua kuku, ni kama venye huwa tunachinja kuku. Like jana kuna mwanamke mwenye mwili yake ilipatikana Likoni, and the sad thing ni ati miguu haikuwa, okay, mikono haikuwa na hakuwa na kichwa. So najiuliza hizo vitu zilipelekwa wapi? Sincerely speaking, na mtu mwenye alimuua hivyo na kumkatakata hivyo, ha? Gain yake ni nini? Ana gain nini from that? And guys, mi nashindanga kusema unaona like okay, ukiua mtu wewe ndio utabaki na shida, okay? We uchungu itakukula, stress itakuua, utakaa tu kila wakati ukikumbuka uliua mtu. Lakini mtu mwenye umemuua, okay, umeua mtu, ile time tu roho yake itakatika, my friend, yani atasahau kila kitu, atasahau uchungu yote ya duniani, atasahau mtoto alikuwa naye, atasahau bwanake alikuwa naye, atasahau ex alikuwa naye, atasahau kila kitu, okay? Atasahau hata wazazi wake. And the person mwenye utaua atakuwa on a safe side, cause hatakuwa na stress tena. Lakini we mwenye umeua mtu, like sasa ule mwenye aliua mtu Kenyatta National Hospital, saa hizi mahali yuko hana amani. Cause guys, okay, unajua CCTV ni mingi sana, okay? Itafanyiwa follow up, follow up, follow up, maybe hata kuweza kutoka kwa barabara, cause I don't think Kenyatta inaweza kosa hizo CCTV. Zitafanyiwa follow up mpaka ule mtu atapatikana. Na kama hatashikwa, mali atakuwa tu ataenda, mali tu atakuwa, yani kila wakati atakuwa tu anageuka hivi, anaona kama watu wanakuja kumuona, anaona kama anapatwa. And hatawahi kuwa na amani tena. So guys, it's not worthy kuua mtu. And guys, always remember the 10 commandments that do not kill. Usiue. So me guys, mimi nawaacha, and guys, that one is a very very sad. Imagine ule ni Gilbert, ni mtu mwenye ako na watoto wake. Sa ule mtu mwenye ameua baba ya watoto. So watoto ndio ameacha na shida. Gilbert mwenyewe hana shida. Yani ule hata mtu amempumzisha shida mingi sana. Amempumzisha kuchoka, amempumzisha stress, yani kila kitu, yani amempumzisha, okay? Lakini sasa watu wenye ameacha na stress ni bibi yake, her innocent wife and the innocent kids, okay? And maybe kama ni mtu mwenye alikuwa anang'ang'ania maybe ule bwana na mwanamke mwingine, okay, si amemuua ule mwanamke, Mungu atakuja tu kumbariki na bwana mwingine, you'll never know. Mambo ya Mungu ni mengi, wakati ni mchache. So guys, it's not worthy kuua mtu. Nasemanga okay, acha mtu akae pale aone venye baraka, yani okay, mtu amekufanyia, amekukosea ukweli, I know and I know there is that pain. Omba Mungu, mwambie Mungu, hapa ni wewe nimekuweka, nilipishie, okay? Na uambie Mungu nibariki huyo adui yangu, kama alikuwa boyfriend yako, unaambia Mungu, ama girlfriend yako, unaambia Mungu, Mungu nakuomba unipatie na mpenzi mwingine mzuri, ule alinitendea hivi, akae pale akiona, Akae pale akiona nikibarikiwa, aone nikiinuliwa, aone maisha yangu. Hey, guys, that is the best thing, yani kufanya mtu asikie uchungu. So mi nawaacha guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.